Wakati mastaa na warembo wengi sasa hivi wakienda kufanya sajal kutafuta shepu, kuongeza mizigo kwa ajili ya urembo, kuna mastaa watatu hapa Bongo ambao wao wameamua kwenda tofauti kabisa na hao ambao wamekuwa wakitafuta shepu. Wao wamepunguza miili yao. Hapo mwanzoni walikuwa wana shepu, walikuwa vibonge, miili yao ilikuwa imenoga kweli kweli, lakini sasa hivi wameamua kukonda, wawe wembamba. I don't know ni kitu gani ambacho kimepelekea kuwa hivyo, lakini kwa upande wao wanasema ni urembo ambao wameamua kufuata. So leo nakuletea list ya mastaa watatu ambao walikuwa na shepu, walikuwa na mili, lakini sasa hivi wamekonda na wamepungua kinoma noma. Ambaye tunaanza kumtazama hapa ni Mimi Mars, ambaye ni gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na muonekano wa mwili wake ambao umeanza kuonekana kwa siku za hivi karibuni. By the way, Mimi hakuwa na mwili mkubwa sana, lakini toka ameanza kuwa mtangazaji, anatangaza TV3 kipindi kile alikuwa na mwili kidogo, nyama zilikuwepo, naiona shape ipo kidogo, alikuwa na upaja kweli kweli, ni tofauti kabisa na mwili aliokuwa nao dada yake Vanessa Mdee. So kiufupi, Mimi Mars alikuwa na mwili sana, lakini baada ya kupata ajali, kuachana na kuigiza kama ambavyo alikuwa anaonekana, sasa hivi mwili wake umeonekana kupungua kinoma noma. Maswali yamekuwa mengi, wengi wakijiuliza kwamba inawezekana Mimi Mars kafanya sajali ya kupunguza miili kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, lakini kwa asilimia kubwa kimefanyika kwa mastaa wa mbele sana ndo wamekuwa wakifanya hivyo. Hapo Bongo wengi wanaenda kuongeza shape, lakini kwa Mimi Mars kama ambavyo mwili wake unauona sasa hivi, ukiangalia kaanza kukonda kuanzia kichwa mpaka mwili, hata nywele zake hazikuwa hivi, nywele zipo tofauti kabisa. Lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kama nuru ambayo alikuwa nayo Mimi Mars imeanza kupotea. Unajua Mimi Mars alikuwa na nuru sana mpaka akamchanganya Diamondplutnumz, lakini sasa hivi kama ambavyo unamwona hapo, so akipiga gym labda anataka mwili wake uwe fresh kama ambavyo wapo akina Mange Kimambi, ile mili membamba, labda na Mimi Mars anataka kuwa na huo muonekano. Sasa hii ni video tu, ukienda kwenye page yake Instagram ndo utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Ukiangalia picha zake anavyoonekana sasa hivi, anaonekana ni mwembamba kweli kweli. Unaweza kaona hapa hata kifua kimeonekana, yani kimekonda, yani kimekonda sana. So ni kitu ambacho kinashangaza sana kuona Mimi Mars yupo katika muonekano kama huu sasa hivi. Wakati ukiscroll kwenye page yake, ukisema ushuke chini kidogo, utakutana na baadhi ya posti ambazo zinamuonyesha akiwa na nyama kidogo, mwili wake una supu nini, lakini sasa hivi mwili umepungua kinoma noma. So najiuliza Mimi Mars amefanya sajali na mwili wake au kuna kitu ambacho kimefanya mwili upungue kwa staili hii? So tumeanza kumtazama Mimi kwenye hii listi, ambaye anafuata aliyekuwa kibonge baadaye akapungua ni Tessy Chocolate. Nadhani wengi walishangazwa na namna ambavyo Mimi Mars, of course huyo Tessy Chocolate alibadilika mwili wake. Mnakumbuka kipindi ambacho alikuwa anaanza mahusiano na Aslay, miongoni mwa warembo ambao walikuwa wanatajwa kuwa na shepu hapa Bongo, kuwa na mili mizuri ni kibonge, basi ni huyu Tessy Chocolate. Mwili wake ulikuwa mzuri sana. So baadaye akawa amekaa kimya, baada ya kurudi ndo mwili wake sasa ukawa umekuwa hivi, umepungua. Lakini sasa hivi ni kama ameanza kuongezeka ongezeka kidogo, tofauti na hapa katikati alivyokuwa, lakini bado ule muonekano wa mwili mwembamba haujatoka kabisa. Yani Tessy alikuwa kibonge kweli kweli. Kwa ambao wanafuatilia na ambao wanafuatilia Tessy watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Hapo unaweza ukamuona ukasema kwamba huu ndo mwili wake, mbona kawaida, lakini hakuwa hivi kabisa. Yani Tessy alikuwa na nyama kweli kweli na ameamua kupungua, lakini kama alivyopungua ndo amezidi kuwa mrembo zaidi. I don't know kwa macho yangu ninavyomuona, labda kuna wengine wanaona hapo mwanzo ndo alikuwa mrembo, lakini hapa alivyopungua ndo kawa mrembo sana. Of course mtoto wake pia akafuata mwili wake. Unajua Aslay ni kibonge kibonge kidogo, so mtoto pia akafuata mwili wa mama. Unaona sasa hivi amekuwa ni sexy kinoma noma kama ambavyo anaonekana sasa hivi mrembo Tessy Chocolate.
Si ndio? So Tessy nadhani wengi watakuwa wameona namna ambavyo amepungua na pia utakuwa umependa kumuona kwenye hii listi. Ameingia hapa. Tuangalie sasa wa mwisho wa tatu ambaye alifanya mabadiliko makubwa ya mwili na kuwa katika muonekano wa mwili mwembamba ni Wema Sepetu. Sasa huyu ndo alifanya kubwa zaidi. Kwa mujibu wa stori mbalimbali ambazo zinasemekana ni kwamba Wema alifanya sajali ya kukata utumbo inavyosemekana, so ili mwili wake upungue na vitu vingine pia ambavyo vilisemekana kumhusu yeye ili awe katika muonekano wa mwili mwembamba. Mnafahamu Wema kipindi ambacho alikuwa na date na Diamondplutnumz, kipindi ambacho alikuwa na date na mastaa mbalimbali wa mwanzoni, alikuwa ni Wema mwenye mwili kweli kweli, yani alikuwa kibonge sana, alikuwa na shape mno, yani uwezi ukaamini kwamba Diamond alikuwa anaonekana kama ndo kibenteni sasa kwa Wema Sepetu, kwa namna ambavyo alikuwa na mili. Kama ambavyo unaona sasa hivi kuna warembo wanaitwa mishangazi, kwa hiyo Wema ndo alikuwa katika muonekano wa mshangazi, lakini sasa hivi Wema ndo kaanza kujaajaa kidogo, yani sasa hivi ndo unaweza ukaona kama mwili wake umeanza kuja kuja, lakini hapa katikati alikuwa mwembamba kweli kweli. Na Wema bwana, peji yake imekuwa kama ya CCM, kwa inabidi tushuke chini kidogo tuangalie picha zake ambazo zinaonyesha mwili wake vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kawa mrefu sana tofauti na namna ambavyo alikuwa anaonekana hapo mwanzoni, na pia ukiangalia kuna vitu ambavyo vimepungua na vimeongezeka kwenye mwili wake. Unajua hata kipindi kile alikuwa anaitwa Tanzanian Sweetheart, so sasa hivi ni kama hata lile jina la Tanzanian Sweetheart limeondoka kutokana na baadhi ya vigezo kupungua, lakini unaweza kuona tumbo lake namna ambavyo linaonekana sasa hivi limekuwa dogo sana. Unaweza kuona shape inavyoonekana pia. Hii yote inaadhirisha kwamba mwili wake ulikuwa mkubwa, lakini sasa hivi ndo kaupunguza. Hata muonekano wa sura umebadilika kwa asilimia kubwa. Kipindi ana mashavu nini, mwili mkubwa, kuna namna alikuwa anaonekana, lakini sasa hivi anaonekana tofauti kabisa mwili wake kama ambavyo unauona hapo unavyoonekana ni mwembamba kweli kweli. Kwa hiyo hawa mastaa watatu bwana wameamua kwenda tofauti na warembo wengine na mastaa ambao wanafanya sasa hivi kwenda kuongeza mishepu nini, kwenda kufanya surgery ya kuongeza baadhi ya vitu, lakini kwa upande wao tunaweza tukasema kwamba kama walifanya surgery basi surgery zao zilikuwa ni za kupunguza mili. Kuna watu wanafanya diet, wanapunguza mili kwa kufanya diet, kwa kufanya mazoezi, lakini hawa mili yao imepungua kwa surgery. Wengine mpaka leo haieleweki ni kwa nini wamepungua kwa staili kubwa. Ukimwangalia kama Mimiwazi ndo ambaye anazua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na muonekano wa mwili wake ulivyopungua mno sasa hivi. Kwa hiyo hawa ni mastaa watatu ambao sasa hivi miili yao imebadilika kabisa. Niambie ni yupi ambaye amependeza zaidi katika mwili mpya tofauti na ule wa kwanza ambao tulikuwa tunamuona nao au tumemfahamu kupitia mwili huo. Niandikie kwenye sehemu comment hapo, make sure subscribe button on alama notification.